Ni kutoka Swahili Spotlight.
Heshima yako mama.
Nimeipokea mwanangu.
Miogo ni shilingi ngapi hapa unauza?
Miogo shilingi 100 100.
Shilingi 100 muhogo mmoja. Okay.
Kipande kimoja, sio muhogo mmoja.
Kipande. Okay. Kwenye jamii mama ni kiungo muhimu sana. Mama nafikiri ni kila kitu kwenye mzunguko wa maisha ambao tunaishi.
Ni kweli.
Kumekuwa na changamoto za unyanyasaji wa kijinsia kutoka kwa hasa mabinti wadogo. Muda mwingine pia watu wanaenda paka kwa watu ambao wana umri mkubwa, si ndio? Kuna tukio limetokea hapa katikati.
Nimeliona.
Unazungumziaje hii kitu?
Yaani ile kitu ni unyama mkubwa mno. Na laiti kama ningekuwa nina sauti ya kusikika katika jamii au katika serikali, wale watu ingebidi si wa kuangalia tena mitaani. Kwa kweli ingebidi wachukuliwe hatua, yani hatua kali sana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa kweli imeniuma mno. Yaani imeniuma kama nimemzamia yule mtoto, nikizingatia kwamba na mimi nina watoto kama wale. Imeniuma kwa kweli, na naomba Mungu, Rais wetu mradi ameshalipata hili swala, nilikuwa naomba alitilie mkazo kwa wale ambao waliofanya unyama ule. Sipendi.
Pole sana mama, kwa sababu kitendo kimetokea kwa mwana mtu ambaye ni jinsia ya kike. Sasa serikali nafikiri ipo macho sana kwenye hili jambo. Maneno yako machache kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan yanaweza yakawa na chachu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba watu wanafanya mkazo kwa ajili ya kuwapata watu ambao wamefanya hili tukio. Maneno mawili au matatu ya mkazo sana.
Maneno mawili au matatu. Naeleza hili kwa sababu matendo haya sio kwa watoto wa kike tupu. Hata nyinyi wanaume huwa mnakiuka maadili ya mzalendo. Unaweza utamkuta mvulana anamchukua mvulana mwenzie pasipo hata yeye mwenyewe kutaka, anamshughulikia na swala kama hili. Nilikuwa naiomba serikali au nilikuwa namuomba Mama Samia awe macho kulitilia mkazo ili swala la unyanyasaji kama huu. Yaani alichukulia hatua kubwa, si ya kuchekea chekea. Sawa. Kwa yule ambaye anayetenda achukuliwe hatua, hata kama ni ya kufungwa miaka 30 mpaka 40, hiyo ni shauri yake, kwa sababu lile swala analotenda, hata kama ni mtu mwingine ambaye anaekelekwa na swala lile, sidhani kama atapendezwa nalo. Kwanza. Pili, anaizalilisha jamii ya serikali yetu ya Tanzania. Watu kama hao kwa kweli.
Nipo Kawe, nipo na mama anajishughulisha na biashara ya uuzaji wa miogo. Ameniambia miogo ni shilingi 100 100. Mamangu pia anafanya hii biashara, kwa hiyo naheshimu sana miogo. Maneno machache ambayo yametoka kwa mama ni mkazo juu ya hili jambo ambalo limetokea, hasa kwenye swala zima la unyanyasaji na vitu kama hivyo. So jamii itakuwa imejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa bi mkubwa.
Hii ni kutoka Swahili Spotlight.